A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 25 ya somo letu hili. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika maudhui mpya, maudhui ambayo ni muhimu kwa mtu ambaye anataka kusoma Qur'ani kwa uzuri na anataka kusoma Kiarabu kwa uzuri. Maudhui yetu tutakuwa tunaangalia shadda, kitu ambacho kinaitwa shadda. Shadda, tunaposema shadda katika maneno ni hii alama unayoona hapa, hii alama nyekundu hapa katika picha tuliweka, hii ndio inaitwa shadda. Na hii mara nyingi au kawaida yake inakuwa ipo juu ya herufi. Yani shadda inawekwa juu ya herufi. Shadda kama ilivyokuwa hilo neno la Kiarabu, manake shadda ni kukaza. Shadda unapoiona imewekwa juu ya herufi, ina maana kwamba herufi ambayo imewekwa hiyo shadda inatakiwa isomwe kwa kukazwa, usome kwa kukaza. Na vile vile hii shadda inatubainishia kwamba katika hiyo herufi ambayo imewekwa juu yake, manake zipo herufi mbili za aina moja. Ya ndani yake zipo herufi mbili za aina moja. Herufi ya mwanzo ni sakina na herufi nyingine inakuwa na haraka, ima na fatha au kasra au dhamma. Kama unavyoona hapa katika hii picha hapa mwanzo unavyoanza kuona, utaona hapo tuna neno rabba. Hilo neno rabba utaona kwamba kuna bau ziko mbili katika neno moja. Hizi bao mbili, bao ya mwanzo ni sakna na bao ya pili ni ina fatha. Kwa zikichanganywa pamoja zinakuwa zinachanganywa kwa pamoja, ndio inawekewa alama ya shadda kwamba hapa kuna baa mbili, bao moja ni sakna na bao moja ni ina haraka. Kwa maana hiyo unaposoma hiyo ba unatakiwa uikaze. Kwa hiyo kabisa na kufahamisha mwanzo, shadda kazi yake ni alama ya kuonesha kwamba kuna herufi mbili, herufi za aina moja zimekuja mara mbili, au herufi ya aina moja imekuja mara mbili, lakini ya mwanzo katika hizo herufi ina sakina na nyingine ina haraka. Na vile vile ni dalili ya kwamba unaposoma hiyo herufi ambayo imewekwa shadda juu yake, basi usome kwa kuikaza. Kwa mfano, ikiwa tunasoma neno ambalo halina shadda, ukiangalia usema hapa unasoma raba, nasoma raba, ukitoa hiyo ba yenye sakna. Lakini ukishika shadda unasoma rabba, ba ba ba, unaikaza namna hiyo. Vile vile ukiangalia neno lilofuata kuna nuni ya mwanzo ina sakna na nuni ya pili ina fatha. Kwa hiyo zikachanganywa kwa pamoja, ukiwekewa alama ya shadda, kwa hiyo kwa unasomaje? Inna, inna, unakaza namna hiyo. Ama inapokuwa shadda hakuna unasema ina, ina, ina. Lakini ikiwepo shadda unasema inna. Vile vile katika hiyo neno lilofuata lingine hapo kuna thumma, thumma, mimu ya mwanzo ina sakna na mimu ya pili ina fatha. Kwa hiyo ukizichanganya kwa pamoja unawekewa shadda, alama kuonyesha kwamba hapo ni herufi mbili zinazofanana, kunasoma thumma, thumma. Hiyo ndiyo kazi ya shadda. Kwa nitasoma maneno yote hapa ambayo yamekuja kwenye picha, na wewe vile vile iga na maneno. La muhimu kwamba uzingatia kwamba unapoiona shadda unatakiwa hiyo herufi iliyotiwa shadda usome kwa kuikaza, usome kwa kuikaza. Tunasoma kama hapo amma, ikiwa hakuna shadda usema ama, ma, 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 ma. Lakini kisha kwa shadda unasema ma, unakaza. Nadhani imefahamika vizuri. Kwa hiyo unasoma amma, thumma, manna, madda, qalla, hajja, anna, tabba, dhanna, sabba, mimma, ayi, sharri, salli, hubban, jamman, dakkan, shaqqan, saffan, haqqun, hillun. Namna hiyo ndiyo inasomwa, ndivyo inavyosomwa herufi ikichekua na shadda. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, sikiliza kwa makini darasa mwanzo mpaka nilipoishia hapo. Vile vile yasome hayo maneno uliyosoma kama mimi nilivyosoma. Ushaona maelezo vizuri, basi utasoma hiyo kazi ambayo imekujia hapo mbele. Utairejea mara nyingi, ushaona unaweza kusoma vizuri, utarekodi voice yako na utaituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Narudia tena kusema kwa mara nyingine kwamba unapoona hiyo alama ya shadda imewekwa juu ya herufi, Basi hiyo herufi iliyowekwa shadda unatakiwa usome kwa kuikaza. Maana shadda, neno li shadda maana yake ni kukaza, kukaza. Kwa hiyo unatakiwa usome kwa kukaza, na hiyo ni dalili ya kwamba hapo kuna herufi mbili zote za aina moja. Kama lam, zipo lam mbili, lakini ya mwanzo inakuwa na sakna, nyingine ndiyo ina haraka. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.